Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Star Boss TV, tunakutana katika kipindi hiki cha leo. Nikukaribishe sana, twende sambamba mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi naitwa Margaret Michael na kwa siku ya leo nipo na mgeni. Atajitambulisha anaitwa nani, anatoka wapi, anajishughulisha na nini. Na leo tutaangazia zaidi uchumi kwa Mkristo. Mkristo anawezaje kumiliki na kutawala katika ulimwengu huu? Nikusihi twende sambamba mwanzo hadi mwisho wa kipindi, utafurahi na utajifunza mengi zaidi.
Hey, habari mpenzi mtazamaji. Naitwa Anthony Luvanda almaarufu kama MC Luvanda, na leo nataka tuongee kwenye engo tofauti kabisa ambayo inawezekana hujawahi kuifikiria hivyo. Katika maisha ya mwanadamu hususan wa Kristo, wengi hawajafikia mahali pa kuweza kuelewa nini hasa kusudi ambayo limetufanya sisi tukaumbwa tukawekwa hapa duniani. Na kumekuwa na maswali mengi sana. Je, tuishi maisha mafupi ili tukaishi maisha marefu mbinguni? Tuishi maisha ya mateso duniani ili tukaishi maisha ya raha mbinguni? Haya ni maswali ambayo yamekuwa yakitatiza sana jumuiya ya Kikristo na hata watu wengi pia ambao wanaishi maisha ambayo inawezekana pia hata sio Wakristo. Na imefika mahali ambapo watu wanafikiri kwamba kuishi maisha ya ushindi, maisha ya utajiri duniani, maisha ya mafanikio yaliyotukuka hapa duniani ni kama vile unajipunguzia uwezekano wa wewe kwenda mbinguni. Imefika mahali ambapo hata watu wanasema kwamba ni rahisi zaidi kwa maskini kuingia mbinguni kuliko tajiri. Kwa hiyo bora niwe maskini hapa ili nikawe tajiri mbinguni. Lakini je, ni nini mpango wa Mungu sisi kutuleta hapa duniani? Kama ingekuwa ni mpango wa Mungu kwamba tuweze kuishi mbinguni tu, basi immediate tunapokata shauri Mungu angekuua ili uende mbinguni moja kwa moja. Nitaomba tuangazie jinsi gani ambavyo kama Mkristo unatakiwa kuishi maisha ya ushindi hapa duniani, umpendeze Mungu na ukifika mbinguni pia uendelee kumpendeza Mungu zaidi. Kuna mtu aliwahi kusema maisha ni zawadi ambayo Mungu anakupa, na wewe jinsi unavyoyaishi ni zawadi unamrejeshea Mungu. How you live your life is a gift going back to God. So the life that we have is a gift from God, and the way we live our life is a gift back to God. Kwa siku zote lazima ujitahidi kuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya kiwango cha ubora, kwa sababu roho wa ubora anakaa ndani yako. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 27, 28, Biblia inatuonyesha kusudi kwa nini wewe uliumbwa ukaletwa hapa duniani, ili ufanye vitu gani. Na unapofanya vitu vidhaifu Mungu anakasirika sana. Biblia inasema, kisha Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, naam kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Mungu akawabariki. Sasa hapa ndio nataka ufuatilie. Anasema Mungu akawabariki na kuwaambia. Tafsiri nyingine inasema Mungu akawabariki akasema. Lakini hii tafsiri ni nzuri zaidi kwa sababu anasema aliwaambia wanadamu. Yaani hakusema tu kwenye air. Wale alivyowaumba akawabariki akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Sasa wengi tunaposoma hii mistari, tunapofikia swala tu la kuzaa na kuongezeka, tunafikiri kwamba tu ni ile kwamba mimi niende nikaoe, nizae mtoto na mtoto naye amzae mtoto. Lakini concept hii ni kubwa kuliko tunavyofikiria, na wataalamu wengi sana wa theology wamejaribu kuichambua. Sasa leo nataka tuichambue hii engo kwa hali au kwa jicho la mjasiriamali, kwa jicho la mtu ambaye anapenda mafanikio. Kuwa productive, to be fruitful, maana yake ni kwamba uwe mtu wa kuzalisha. Sio tu kuzalisha watoto, lakini pia hata ukifungua biashara Mungu anataka ibarikiwe, uizalishe, iongezeke, biashara izae. Hata pesa ukiwa nayo anataka pesa pia izae, iongezeke. Ndio maana yake. Kwa sababu ukisoma katika Zaburi, Biblia inasema kwamba Mungu anafurahishwa na mafanikio ya watoto wake, watakatifu wake au wenye haki. Kwa hiyo hata biashara, unapoanza biashara yako leo, Mungu anataka ufungue duka la kwanza, ufungue duka la pili, ufungue duka la tatu. Na ndivyo mabilionea wote duniani wanavyofanikiwa. Wanafanikiwa kwa kujireproduce, kwa kujiongeza. Leo hii Amazon, the biggest shop in the world, ina supply vitu dunia nzima. Sio tu pale Marekani, sio tu kwenye ile jimbo ambalo ofisi za Amazon zipo, lakini wana supply dunia nzima, wamedominate dunia nzima, wamemiliki dunia nzima. Leo KFC ana maduka almost everywhere, restaurants zipo. McDonald's the same principle. Leo watu wa kompyuta, hizi simu tunazozitumia zimezaa na zimeongezeka na mpaka zina dominate ulimwengu. Tunaposema dominion, maana tunaposema kumiliki, maana yake ni kwamba ufike mahali uweze kucolonize, uweze kufanya ukoloni, uweze kutawala. Leo ukianzisha biashara, biashara yako inamfikia nani? Unatawala maeneo gani? Wengi wanaanzisha biashara inaishia tu kwenye kamtaa ulichopo. Mungu hapendezwi na hilo. Hata katika kuhubiri Injili alisema tuhubiri pale Yerusalemu, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Sasa huku ndo mwisho wa nchi. Kwa hiyo hii ni kanuni ya Mungu ambayo anaitumia sana, kwamba ni lazima kitu chochote anachokupa anataka kiongezeke. Akikupa nyumba anataka ziongezeke, uwe nazo nyumba nyingi. Akikupa magari anataka yaongezeke. Akikupa mtoto anataka uongezeke. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawabariki mpaka wana wa wanao, na mtu mwenye hekima huachia urithi mpaka wana wa wanawe. Sasa utaachia urithi gani kama wewe mwenyewe hujajiongeza? Kwa swala la kuzaa na kuongezeka ni zaidi ya kuzaa watoto. Tunazima tuangalie unazaje biashara yako. Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye atufundishaye jinsi ya kupata faida. Faida maana yake ni kitu kilichozaliwa na kuongezeka. Ndio maana ya faida. Biblia inasema Mungu wetu sio Mungu wa hasara. Maana yake kama sio Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Anapenda vitu vinavyoongezeka na anapenda vitu vizuri. Katika Kumbukumbu la Torati 8 anasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sasa utajiri maana yake ni kuwa navyo vingi, usiwe navyo vichache, kwa sababu ukiwa na vichache vina changamoto sana. Kuwa na vichache katika maisha ni changamoto sana. Usipende hali ya umaskini, usipende hali ya kuwa na vitu vichache, uwe navyo vingi ili ueneze kuwa mkarimu. Watu wengi ni wachoyo kwa sababu wanavyo vichache. Na Biblia inasema aliye na kidogo Mungu anamuongeza. Kwa nini Mungu anamuongeza? Kwa sababu anapenda viwe vingi. Biblia inasema ukimuinua Kristo utawavuta wengi kwa Mungu. Kwa hiyo kuvuta vitu vingi kwa Mungu ni kwa sababu Mungu anapenda vingi. Biblia inasema naye amejiletea maelfu kwa maelfu kila kabila na koo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapenda vitu vingi. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako ujifunze, tutakuja kuangalia huko baadaye. Ujifunze kuwa na vitu vingi, uwe navyo vya kutosha, kwa sababu aliye na machache, hata yale machache alionayo ananyang'anywa. Ndivyo Biblia inavyosema, aliye na mengi, mengi kwake yanaongezeka. Aliye nacho anaongezewa, asiye nacho hata kile kidogo alichodhaniwa kuwa nacho, yani tunahisi tu unacho, kinanyang'anywa. Kwa hiyo Mungu aliposema kwa mwanadamu akambariki, akamwambia mzae mkaongezeke, mkaijaze nchi na kumiliki, mtawale. Hayo maneno ni muhimu sana. To be fruitful, to replenish and to dominate. Ni lazima wewe kama mtu ambaye unapenda mafanikio, lazima uwe na hiyo mindset, kudominate. And how do you dominate? Huwezi kuwa dominate kwenye kila kitu, lakini you need to dominate at the area of your gifting. Tafuta eneo moja ambalo unajua kabisa kwamba hili ninaweza nikadominate. Don't be jack of all trades. Usiwe mtu wa kufanya kila kitu. Tafuta kitu kimoja, kiongeze hicho kitu, kinoe, koma nacho, watu wakujue kwa hilo. Watu wajue kabisa kwamba tukitaja kitu fulani, yani ni fulani, tunajua kitu fulani. Kwa hiyo lazima ufahamu, kwa sababu watu wengi unaowaona duniani leo, tukimtaja kwa mfano mtu kama Mayweather, Floyd Mayweather, kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Ngumi. Tukimtaja Mike Tyson leo, kitu gani kinakuja kwenye akili yako haraka haraka? Ngumi. Tukimtaja mtu kama Michael Jackson, kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Muziki. Yaani imefika mahali huwezi kutofautisha kati ya muziki na Michael Jackson.
At least kwa sisi wazee wa zamani. Kwa hiyo kuna namna fulani tuna associate kitu, yani mtu amechukua amekifanya kile kitu mpaka amekuwa kile kitu. Michael Jackson kuna siku aliwahi kuulizwa, how do you define your music? Akasema, I am the music. Mimi ndio muziki wenyewe sasa. Yani ifike mahali watu washindwe kutofautisha kitu unachokifanya na wewe mwenyewe. Yani unapika maandazi vizuri kiasi ambacho wewe una tofauti na maandazi. Like you are the maandazi. You are the icon of your industry. Kwa lazima ufanye kazi kwa bidii, kutafute kwanza kipaji ulicho nacho. Na siku za usoni nitakuja kuongelea hapa jinsi gani ambavyo unaweza ukatafuta kipaji, ukakivumbua na kikakupa fursa ya kudominate, kutawala ulimwengu. Ulimwengu unatawaliwa na watu ambao wamejitambua wao ni nani na wanatakiwa kufanya nini na wakakifanya kile kitu kwa hali ya ubora. Nitakuja kufundisha siku moja pia juu ya roho ya ubora, the spirit of excellence, on how it's supposed to operate in your life, and it is there in the Bible. Kwa hiyo haya ni mambo tulionataka niweke msingi tu ya mambo ambayo tutakuja kuyaongelea huko baadaye juu ya kumiliki na kutawala ulimwengu huu.
Naam, hadi kufika hapo mtazamaji wa Star Boss TV, tunakuwa hatuna la ziada katika kipindi chetu cha leo. Ni matumaini yangu umejifunza mambo mengi sana kutoka kwa MC Luvanda. Mimi naitwa Margaret Michael, nyuma ya kamera yupo Baraka Bashagi. Nikusihi tu endelea kutufuatilia, usikose kusubscribe, lakini pia gonga alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata taarifa mbalimbali na nzuri kutoka kwetu.